Ndio mchezo kutizama tactically na ambavyo tumeanza kwa mfumo wa 4-2-3-1, maana yake 4-2-3-1. Steven Desse Mukwala kwenye eneo la juu, maana yake eneo la mwisho wa ushambuliaji. Katikati mwalimu ameanza na Mzamiru Yasini pamoja na Dibla Fernandez Mavambo kwenye eneo la kiungo, maana yake double pivot then back four ikiongoza Chamou Karaboue ikipea na Shemarun, kushoto Mohamed Hussein, kulia amecheza Shomari Kapombe. Then ukija kuangalia Joshua Mutale kwenye pesi ya kushoto pamoja na Edwin Charles Barua kwenye eneo la kulia. Edwin Charles Barua mechi iliyopita ya Simba Day alikuwa bora sana, lakini leo hakuwa bora, hakuwa na siku nzuri kazini. Mipira mingi amepoteza na alikuwa akipata mpira haingii ndani, analikimbia lango. Lakini nizungumzie ambako amecheza Jean Charles Ahoua, alishindwa kuchezesha timu, alikuwa very slow leo, hakuwa na ile quickness au sharpness kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Ukiangalia namna ambavyo anacheza, alimpa wakati mgumu sana Steven Desse Mukwala kupata mipira ya kuweza kuscore, na ndio maana unaona first half ametengeneza zero chance, manake hakutengeneza nafasi yote ile kwenye eneo la mbele. Kwa hiyo Steven Desse Mukwala akawa analazimika kurudi deep, kurudi chini kwa ajili ya kuja kuchukua mipira ili aende mbele, na ndio maana unaona back four ilikuwa inacheza kwa kurelax sana, inaongozwa na Ibrahim Bacca, Dickson Job pamoja na Chadrack Boka. Kwa hiyo nizungumze kwamba tulipozidiwa sisi, namna ambavyo tumeshindwa kuifungua defense ya Young African kupitia playmakers wetu, ilikuwa very intact, very solid defense yao. Unawezaje kuifungua? Hapa kupata mtu ambaye ni playmaker ambaye anaweza kaifungua defense ili nafasi ipatikane na hatimaye tuweze kupata clear chance na kuweza kufunga. Wao chance moja wameitumia vizuri, wameweza kupata goli. Unaelewa vizuri? Niseme tu mimi ningekuwa mwalimu nisingeanza na Agustini, nisingeanza na Mzamiru Yasini pamoja na Fernandez kwenye eneo la katikati. Mimi ningeanza na Agustini Okejepha pamoja na Dibla Fernandez Mavambo kwenye eneo la katikati. Maana yake anapokuwepo Okejepha ni kiungo mkabaji kweli typical, akipea na Dibla Fernandez Mavambo mwenye asili ya kiungo mkabaji, lakini pia kiungo mshambuliaji. Ina maana kulikuwa kuna uhai mkubwa kwenye eneo la kiungo cha katikati. Ina maana ile good link up, kuinterlink, maana yake kuilink timu ya nyuma na mbele ingekuwa easy, ingekuwa rahisi na hatimaye timu yetu ingecheza vizuri kwa kiwango kikubwa. Kipindi cha kwanza tumepossess vizuri kwa ball possession ilikuwa ni 62 kwa 38, maana yake tuwazidi mchezo. Kipindi cha pili ball possession ilikuwa kwa 58 kwa 42, maana yake pia tumetawala mpira mwingi. Wakati pasi ambazo tumepiga complete pasi zilikuwa pasi 321, ambayo complete pasi zilikuwa pasi 46 peke yake. Wao wamepiga complete pasi 214 na complete pasi zilikuwa pasi 106. Maana yake tumepossess vizuri, tumecheza vizuri, isipokuwa wao nafasi moja wameitumia vizuri. Niseme tu timu ya mpira tunayo, tuipe nafasi. Hawa wachezaji watakuwa na wakati mzuri. Tuongeze eneo la ushambuliaji, tuongeze eneo la center back, manake center back pamoja na eneo la winga ya hasa ya kulia. Tukiongeza maeneo hayo timu yetu itakuwa vizuri. Lakini leo referee Elsas ametunyima penalti mbili za wazi. Marefu wa mchongo kama hawa hatuwataki wawepo katika timu yetu. Penalti ya mwisho kabisa ametunyima pale ya wazi kabisa, anafanya dhambi ya udhuluma kabisa hadharani. Elisasi kila akicheza mechi hatujawahi kushinda. Na mimi walivyocheza tu Elisasi nikasema hapa hatuwezi kushinda kwa sababu ni Elisasi.
Vipi uwezo wa Kibu Denis?
Alipoingia kuna uhai kidogo ameweza kuongeza kwenye eneo ambalo amecheza winga ya kushoto. Umeona kidogo kulikuwa kuna ameipa kashikashi defensive ya Yanga na kupata kashikashi, na umeona ndipo ambapo mpira mingi imeweza kufika kwenye eneo la box la Yanga. Maana yake kuna kitu ambacho Kibu Denis anacho, isipokuwa ni kwa sababu hajapata muda wa kufanya pre-season. Maybe angekuwa na pre-season bora leo tungeongea lugha nyingine. Niseme tu kikosi tunacho, timu tunayo nzuri, tushirikiane kwa pamoja, tuwaunge mkono viongozi wetu, tuwasupport wachezaji hawa, tuwaombee dua wapate muunganiko mapema, watatuofa kitu kizuri sana mwisho wa msimu.
Ndio. Naenda sasa kukutana na Coastal Union ambao wamepoteza mbele ya Azam kwa bao 5.
Coastal tutawafunga kwa sababu unajua namna ambavyo Coast ni tofauti na Yanga na wanapocheza tunawajua zaidi, na kwa mpira ambao tumecheza leo ni kosa moja tu ambalo tumelifanya kwenye eneo la mwisho, imeanzia kwenye kiungo cha katikati ambapo alikuwa anahudumu Mzamiru Yasini, pesi imetoka pale ya wazi paka kule center back zeni nafasi ya wazi Max Ngeri mpia akascore goli.
Kwa kama kosa hilo tusingelifanya, maana yake tulikuwa tuna uwezo kumaliza draw au tukafunga kwa 2-1 au 2-0 kwa sababu penalti zile mbili Elisasa angeamua kutupa. Niseme tu mechi inayofuata dhidi ya Coast tutapata matokeo mazuri na tutashinda na tutakuwa ushindi wa tatu. Kikubwa tumeona makosa ambayo kikosi chetu imeyafanya kwenye eneo la defensive, kwenye eneo la ushambuliaji bado kuna kazi ya kufanya, hasa kuongeza mshambuliaji ambaye atakuja kumsaidia Steven Desse Mukwala.
Young Africans walipata mabao mawili na yote mwamuzi aliyakataa.
Yeyote kwa offside kabla halijapigwa goli, refarii alikuwa ishanyosha. Kama wewe ulikuwa unaona vizuri, kama mimi ambaye naona vizuri, kama yote ambayo wamefunga Pacome pamoja na Aziz Ki yalikuwa offside, refarii alinyosha kabla mpira hujaingia wavuni, manake hayo sio magoli. Sisi refari katunyima penalti mbili za wazi. Refari wa mchongo Risasi hatumtaki. Huu refa wa ajabu, kila akichezeshaga na Simba lazima atunyonge. Yaani yeye ameshakula kiapo kwamba akichezesha mechi ya Simba na Yanga lazima tunyonge sisi Simba. Refari Risasi tunalia refari. Ni refa ambaye hafai kuwepo ligi kuu Tanzania bara. Ile beji ya FIFA ambayo anayo hataki kuwa nayo, ni beji ya mchongo, anyang'anywe. Huu refari huu Risasi anatakiwa kachezesha Ndondo Cup, sio ligi kuu. Hadhi yenye hadhi namba 6 barani Afrika kwa ubora. Refari Risasi ni mtu wa ajabu kabisa huyu.
Simba mlitengeneza nafasi za kutosha siku hii ya leo, kwa jicho lako uliona?
Yeah, of course nafasi imetengenezwa. Tumetengeneza nafasi tatu. Yes, na nafasi moja hapo ambayo tumetengeneza ndio ambayo tumenyima penalti kwenye goli hili la kusini huko. Dakika ya 91 penalti ya wazi kabisa amefanyiwa madhambi Joshua Mutale katikati ya box, anapigwa kiatu kama vile tuko kwenye ukumbi wa bondia. Sio vizuri, lakini refari ameshindwa kupuliza na refari alikuwa mita chache, mita 2 tu kuelekea kwenye tukio ambalo limefanyika. Maana yake amefanya makusudi refari sasa afungiwe.
Afungiwe.
Hafai kucheza mpira refari, anatakiwa akacheze Ndondo Cup huko mtaani. Hata Ndondo Cup hafai.
Dokta, mbona makasiriko bado mapema?
Aende Chandimu. Akachezesha ndimu refari, tushamwambiaga sana. Mimi nishali ni miongoni mwa watu ambao nimeshalia na Risasi mara kibao. Risasi hajui kuchezesha na ile beji aliyopata FIFA ni beji ya mchongo.
Dokta.
Kabisa.
Ubaya.
Unafikiri leo kwa na VAR hapa, VAR ingemuita ka verify. Kwa sababu VAR hakuna, ameingia matokeo yake basi katunyima.
Tunaelekea
Marefari wa aina gani hawa ambao wanachezesha ligi namba 6 barani Afrika kwa ubora? Hawa marefari wa mchongo hatuwafai kabisa. Of course Yanga wamepata goli zuri, goli la wazi, makosa kuanzia kwenye kiungo cha chini mpaka kwenye center back, Max akascore. Wow, well good, goli zuri. Sawa, nafasi zetu sisi. Penalti mbili katunyima refari Risasi. Maana mechi gesha 2-1. Refari anakuja matokeo yake uwanjani, tumtaki refari huyu.
Hamumtaki.
Ni mtu wa hovyo sana. Mimi nishakupiga naye sana kelele Risasi. Ni refari wa mchongo. Na mimi nilivyoona tu refari Risasi kasema oh mama yangu, nijiandae kufungwa. Hapa hatuchomoki. Nilivyoona tu refari Risasi ndo kapangwa. Nikasema tujiandae kufungwa jamani. Nikamwambia na washikaji wangu, hatuchomoki hapa.
Pole sana dokta.
Waambie TFF na bodi ya ligi, hawa sio marefari wa kuchezesha ligi namba 6 barani Afrika kwa ubora. Wananajisi ligi yetu. Refari mtu kama hivi siku ya leo sasa angekuwa rafiki yake pacha wake Ramadhani Kayoko, mama yangu ndio ingekuwa bara.